Kuona umuhimu huo wa kuja kuongea na hawa watoto. Hawa watoto wanafarijika sana wakikuona, na wewe ndio baba yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba yao kukushukuru sana na kukukaribisha Shule ya Msingi Chemba na kukukaribisha kwenye UMITASHUMTA ngazi ya wilaya, halmashauri ya wilaya ya Chemba.
Ujumbe wangu kwa watoto wangu wazuri, mkawe mfano wa kuigwa. Sifa zote nzuri mkawe nazo kwenye. Mkawe na adabu, muishi vizuri, muheshimu wadogo, muheshimu wakubwa, ili muweze kufanya mambo yenu vizuri. Kwa sababu bila nidhamu hamtoweza kufanya chochote. Mlifanikiwa kuwa wa kwanza kwenye mashindano yaliyopita kwa sababu ya nidhamu ambayo mlikuwa nayo. Kwa hiyo ili muweze kufanikiwa tena safari hii, ni vizuri swala la nidhamu mkalipa uzito unaostahili. Isije kuwa tena kwenu kutoka ikawa ni shida. Mmetoka vizuri nyumbani kwenu, mmetoka salama, ni matarajio yangu mtarudi nyumbani kwenu salama. Si ndio? Mnaniahidi hivyo? Mtakuwa watu na nidhamu na mfano wa kuigwa. Hamtosumbua. Si ndio? Hamtosumbua. Na wahamasisha mkafanye vizuri, mkapambane kwenye mashindano yenu, mkafanikiwe vizuri, mkawe na watoto wenye nidhamu bora, watoto ambao wanaongozwa kwa kila kitu kizuri. Si ndio jamani? Basi kwa sababu leo nimesema siwezi kuzungumza sana kwa sababu muda unaenda, nafikiri kuna mambo mengine yanafuata ratiba. Nilikuwa nashukuru sana. Kwanza nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli kama hii. Wapo wengi, wapo viongozi wengi hapa. Lakini nikaona nimwambie mkurugenzi, yupo DC, yupo DASI, yupo DEDI, yupo OCD, sawa, yupo DSO, wako wengi wengi, lakini nimeona hapana. Wewe tumwambie mwenye halmashauri ambaye anaweza kutusikiliza. Basi mimi nishukuru sana. Nawashukuru sana watoto wangu wazuri, nawapenda sana na Mungu awatangulie. Tupo pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.